Isaiah 40 what? 42. Hallelujah. 48 verse number 22. Isaiah 48 verse number 22 inasema nini? Kama wewe yani hutendi mapenzi ya Bwana, kama wewe unadhani ya kwamba maybe you don't do the will of God and you are wicked. Wacha tuone inasema nini? 48:22.
Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Hapana amani kwa wale wabaya. Haleluya. Wale wabaya ni gani kina nani? Ni wale ambao hawatendi mapenzi ya Bwana, au ndio wale wabaya.
Amen.
So the first step kwa wale ambao ni wabaya, hakuna amani, hawana pumziko. Japo wanapojaribu kila kitu wanajaribu kinaanguka, kwa maana hakuna amani kwao.
Amen.
But the Bible says for the righteous it shall be well.
Amen.
Tell them the righteous they shall be well. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's round about.
Amen.
Yaani kwa pande zote kuna utulivu na kuko salama. Na mtu ambaye alikuwa hivi, tutasoma kutoka kitabu cha Second Chronicles 20. Tuende Second Chronicles chapter number 20, 29 and 30. Is a story of a king called Jehoshaphat. Na tunaona hapo 20 ya kwamba Jehoshaphat ni mfalme ambaye alikuwa anaogopa Mungu sana. Na ametumiwa barua ya kwamba nao majeshi wanakuja kudestroy ama kuharibu mji wake. Na Jehoshaphat akasikia ameghadhabika na ameshindwa, nitafanya nini Mungu wangu? Sijui kama kuna wakati mwingine wakuanga una lose hope. Umefika mwisho wako. Umeomba, umefast, umefanya kila kitu, haujakosea mtu yeyote. But yet yale majaribu yako mbele yako unauliza Mungu, will I be able to overcome?
Amen.
Hivyo ndivyo Jehoshaphat alikuwa. Ameambiwa na maadui, now we are coming, prepare the way, tunakuja kukumaliza. Jehoshaphat, Biblia inasema ya kwamba aliangalia akatazamia juu, akaambia, akauliza Mungu wangu, nitafanya nini Mungu wangu?
Yes.
Akaambiwa, in this battle you don't need to fight. Kuna vita zingine hatupiganangi wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita zingine si za kupigana. Unaambiwa hatuna Mungu praise. Haleluya. Unaambiwa worship me in the middle of a storm.
Amen.
Katika ule moto unaanza kushangilia tu. Unasema I know who my God is. Najua Mungu wangu ni nani. Na hivyo ndio Jehoshaphat alikuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaona maadui zake wakiharibiwa, wakijiua wenyewe.
Amen.
That is how our God can do.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
29 and 30.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa 29. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi, waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli.
Ndio. Yaani kulikuwa na hofu tele. Yaani wale watu kukawa wako na hofu, maadui zake wakakuwa na hofu. Na hivyo ndivyo siku ya leo maadui zetu watashikwa na hofu. Haleluya. Wakisikia kwamba tumevuka, wakisikia kwamba there is a rest round about, yakiona vile Mungu ametupigania, watakuwa na hofu kule. Haleluya. Endelea brother.
Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati,
Ukatulia.
kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote.
Hey. Haleluya. Yaani Mungu wa Jehoshaphat alimstarehesha pande zote. Hakukuwa na adui tena aliamka.
Amen.
Na yeye mwenyewe yake tu alikuwa ni sifa. Aliambia prepare a team that will go ahead and praise me, that will go ahead and worship me. Hakuambia kwamba tengeneza army. Kuna vitu zingine unaambia Mungu, I am not going to prepare my arsenal. I am not going to prepare my weapon. But I praise you in the middle of a storm. I praise you as I walk. I praise you when I'm in the fire. I praise you when I'm in the water. I shall continue to praise you. Hallelujah. Sisi hata za kupigana.
Zote unaachianga Mungu, unaambia, my God, I don't need to fight this one. Hallelujah. All I need to do is to praise you. All I need to do is to raise up my hands and praise you. Hallelujah. Bwana apewe sifa.